Yeah. Mm. Injili haina mwonekano tena, kama moto ulao. Kaokoka leo leo na kesho anaimbisha madhabahuni. Je, sifa ni maneno au ni matendo? Nashangaa waliomwita Rahabu hajamwimbia Mungu ule wimbo wa sifa, walimwita kwa sana ajabu. Wanaotaka kumwimbia Mungu
wimbo wa sifa,
katikati ya wimbo huo
wanamchukiza Mungu.
Nashangaa waliomwita Rahabu binti mdogo hajamwimbie Mungu ule wimbo wa sifa, walimwita kwa sana ajabu. Wanaomwimbia Mungu wimbo
Wimbo wa sifa,
katikati ya matengenezo ya wimbo huo wanauchukiza Mungu. Madhabahuni wamejaa watu wengi, kila mmoja na sauti tamu ya kuvutia, lakini mioyo yao iko mbali na kweli. Wanapaza sauti, lakini roho haina toba. Wamevaa mavazi ya utakatifu, lakini ndani kuna chuki na hila. Wananyanyua mikono juu mbinguni, lakini maisha yao hayampi Mungu utukufu. Oh, nashangaa waliomwita Rahabu hajamwimbie Mungu ule wimbo wa sifa, walimwita kwa sana ajabu. Wanaotaka kumwimbia Mungu
wimbo wa sifa,
katikati ya wimbo huo
wanamchukiza Mungu.
Oh, nashangaa waliomwita Rahabu binti ndogo hajamwimbie Mungu ule wimbo wa sifa, walimwita kwa sana ajabu. Wanaomwimbia Mungu wimbo
Wimbo wa sifa,
katikati ya matengenezo ya wimbo huo wanamchukiza Mungu. Walipanga melodi kwa ustadi mkubwa, ala zitapangwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini wakasahau kumwomba Roho Mtakatifu. Wimbo ukabaki ni burudani tu, wakaandika maneno ya utakatifu, lakini maisha yao ni kinyume cha huo utakatifu. Wakaimba kuhusu nuru ya mbinguni, lakini wanatembea gizani duniani. Sauti nzuri siyo tiketi ya mbinguni. Vipaji si uthibitisho wa wokovu. Mungu hutafuta moyo uliovunjika, ndiyo sadaka inayompendeza. Nashangaa waliomwita Rahabu hajamwimbia Mungu ule wimbo wa sifa.
Ni maisha, sifa ni moyo.